Tupo na mtangazaji wa mechi ya leo Pascal Evarist Kabombe, yeye atuambie kwa upande wake ameshuhudia mechi ya namna gani mnyama Simba akiaga mashindano ya CRDB Bank Federation Cup. Pascal, upo vizuri?
Mimi niko sawa sawa na hongereni kwa kazi nzito mnayofanya. Unajua kitoka Dar es Salaam mpaka Kigoma si kazi ndogo, ni mwendo kweli kweli. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuweza kufuata habari mpaka huku, mnafanya kazi nzuri. Na
Tunashukuru. Na leo tukupongeze kwa kijana bwa mdogo yule, tumeona kavaa jezi yake.
hey, bwana wadau walisema bwana mpatie jezi. Bahati mbaya sana original huku nazo hazipatikani.
Wamekushambulia kwenye
Naona wema ukaniponza, lakini ndo jezi zilizopo Kigoma, nilikuwa sina namna.
sahihi kabisa. Wapate taarifa hiyo.
Naam. Naam.
Pascal, umetangaza mechi ya namna gani kwa upande wa matangazo ya moja kwa moja kupitia Azam TV?
Alikuwa ni mechi ambayo ni ya pande zote mbili. Ni mechi ambayo kutarajia iwe ya upande mmoja. Kwa sababu ni mechi ya mtoano. Ufungwe moja unatoka, ufungwe 10 unatoka. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu zaidi. Na ni mechi ambayo Simba alipoteza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza kwa Pao Marijobe, 1-1 kabaki na golikipa so chini ya mara mbili amekosa. Kwa hiyo Simba nadhani alishindwa kuimaliza kwa sababu ya kutokutumia nafasi vizuri. Na kocha aligundua hilo, ndio maana alifanya mabadiliko ya kumuingiza Fred Michael Kublani ambaye alisaisha, yeye alibaki na kipa akafunga, japo naye alipoteza nafasi nyingine mbili. Kwa hiyo utumiaji wa nafasi ndo umewagharimu Simba. Lakini Mashujaa fighting spirit yao ilikuwa juu, hawakuwa wanyonge, walijilinda, lakini walipopata nafasi ya kushambulia walishambulia, lakini walionyesha uhodari zaidi kipindi cha pili ambapo walikuwa wanacheza pungufu, lakini bado waliattempt karibu mara tatu kwenye lango la Simba. Sasa shughuli ikishafika kwenye penalti bwana,
Haina mwenyewe tunasema.
hiyo haina mwenyewe tena. Yeah.
Lakini kwenye upande wa dakika 90 baada ya Mashujaa kupata kadi nyekundu, kuna namna uliona Mashujaa ikitetereka kwa upande wa?
Hapana, kazi kubwa sana alifanya Omari Omari pale katikati, yeye na Balama Mapinduzi. Yeye Balama Mapinduzi walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwalinda wenzao. Wenyewe walichofanya ni kama kumpunguza striker mmoja. Kwa hiyo yani badala ya kuwa namba 10 akabaki tuna namba 9 mmoja anaoshambulia kwa kuvizia, kwa maana Adamu Adamu, wengine wote wakaja wakaziba magepo. Kwa hiyo Omari akashuka chini, akaungana pale katikati na yeye akawa anasaidiana na wenzake, na baadaye akaingia Zuberi Dabi, tunajua ni mmoja holding midfield wazuri, akaingia kuongeza nguvu. Bado akaingia tena Stambuli, Idrisa Mohamed Stambuli aliingia na yeye amevaa jezi namba 5, na yeye pia ni mchezaji wa katikati kwenye eneo la kiungo. Kwa pale katikati kuka kuna watu wengi ambao Simba kama angegundua mapema wangepitia pembeni zaidi. Lakini nadhani hawakushtuka huo mtego ambao Mashujaa waliufanya, kwa wakajikuta na wenyewe wanapita pale pale ambapo wao wapo. Ndio maana kulikuwa na blocks nyingi sana za Mashujaa kuwapokonya Simba mpira na wao kutengeneza mashambulizi. Sema idadi yao kule mbele na wenyewe ikawagharimu, kwa wakawa wakati mwingine wanasubiriana mmoja apite, wanapoteza tena. Lakini ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri ambayo bahati kubwa sana ilikuwepo pale katikati. Ndio maana unaona hata man of the match aliochaguliwa alikuwa anacheza katikati, kwa sababu shughuli nzima iliamuliwa katikati kwenye mchezo wa leo. Na
Kuna namna yoyote mchezo wa Al Ahly umechangia haya matokeo?
Kuna namna ambavyo unaiona
sasa hilo ni swala kidogo la Simba wenyewe, kwa sababu sijui kiwango cha uchovu, maana hata Simba hilo swali linakuwa ni la daktari, sijajua ni kwa kiwango gani limewagharimu. Kwa hiyo siwezi kuwa na jibu sahihi la 100% kwa sababu kanuni za mpira ziko wazi. Zile saa zinazotakiwa zipite kati ya mechi na mechi yamepita.
Kuna utofauti wa Mashujaa ulioiona iliyocheza mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba na hii ambayo imecheza na Simba katika CRDB Bank Federation Cup.
Nadhani nidhamu imeongezeka kwa Mashujaa. Wamewaheshimu Simba, wamewaheshimu sana. Walikuwa washambulia. Wewe angalia leo wameshambulia mara ngapi, afu rudi kwenye mechi yao walopoteza moja. Walishambulia sana. Yaani walifika mara nyingi zaidi kwa Simba. Leo waliwaheshimu. Wao wakawa wanashambulia pale tu wanapopata mpira na wakipoteza wanarudi kukaba wote. Hadi Lusajo alikuwa anarudi nyuma kuja kukaba. Kwa hiyo leo kinachoonekana ni nidhamu kwa kuwaheshimu Simba, wanajua kiwango chao na ukubwa wao, na hicho pia kimewasaidia.
Kwa namna ambavyo ilizua mjadala hapo kabla, kwa maana ya striker Adamu Adamu alizua mjadala kidogo katika mitandao ya kijamii baada ya kauli yake ya kusema kwamba hana cha kujifunza na kummention Jobe. Watu wengi wanatamani kusikia kutoka kwa watu tofauti tofauti. Umeionaje performance ya Adamu Adamu katika mchezo huu wa leo?
Nitazungumzia performance. Siwezi kutoa maoni kwenye maoni ya mtu.
Performance. Yeah, sahihi. Sasa watu baada ya kuona amezungumza vile walitamani tumuone atachezaje? Kwa upande wako umeona performance yake ikiwaje?
Okay. Unaweza kusema Adamu Adamu amecheza vizuri, lakini huwa anacheza zaidi alivyocheza leo. Yaani Adamu Adamu kiwango chake kinafahamika. Ni moja kati ya striker ambao tuko nao nchini ambao ni wazuri. Kama kiwango chake anachokijua angekicheza leo pengine angefanya vizuri zaidi, lakini mabeki wa Simba walimmark sana.
Alikuwa kwenye maki muda wote. Nadhani pengine ndio ilimpa nafasi Lusajo kufunga. Kwa sababu nadhani kitendo cha kuongea tayari wale mabeki wakawa wameshamkariri. Kwa alikuwa anatembea naye popote alipo na yeye na wenyewe wapo. Kwa alikosa nafasi ile ya kupata uhuru wa kuweza labda kutani au kukimbia na nini, hiyo alikosa. Lakini Adamu kiwango chake ni kikubwa na pengine kuliko hata alichokionyesha leo. Bado Adamu mimi namfahamu, kiwango chake leo kimepungua kidogo.
Kuna namna unaiona Simba ilikwama katika upande wa mbinu ama pengine ni fatiki tu kutokana na mizunguko ya hapa na pale?
Mimi nitadili kwenye mbinu.
Kwenye mbinu.
Ifatiki tuachie madaktari wa Simba. Nitakuwa muongo nikisema wanafatiki wakati kocha kawapanga.
Kwa kuna namna pengine mbinu zimeshindwa kutiki hii leo.
Mbinu zime na si mbinu. Mbinu Simba wameingia nao nzuri, wamecheza vizuri. Shida ya Simba hii sijui nitakuwa naongea mara ngapi kumalizia finishing bado. Kwa sababu Simba na wamepoteza nafasi nyingi za wazi zaidi. Yaani ndizozitangaza mimi ambazo nazikumbuka haraka haraka, kipindi cha kwanza sio chini ya 3. Kipindi cha pili Michael pamoja na kufunga lakini kapoteza nafasi 2 yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaona kama Jobe kapoteza 3. Michael Koublan kapoteza 2. Wao wawili tu wamepoteza nafasi 5. Achilia mbali wachezaji wengine. Wao wawili wamepoteza nafasi 5. Kwa hiyo unajua ukisema kama kwenye nafasi 2 unapata goli moja, na maana zile nafasi 5 unasema magoli mawili na nusu. Sasa kwa sababu hamna nusu tuiondoe tufanye magoli mawili. Kwa kumalizia nafasi wanazozipata kuzibadilisha kuwa magoli ndo bado ni swala la kumalizia tu. Lakini naona Michael na Fred Michael anaanza taratibu anaanza kutumia nafasi, anaanza kugain, unaona kabisa kwamba yeah, tumsubiri labda tumuone kwenye michezo mingine.
Kugain. Kwa upande wako lakini hii leo umeenjoy kutangaza mchezo ambao una hadhi ya namna gani hii leo?
Mechi ilikuwa nzuri. Moja kati ya mechi tamu ambayo mtangazaji unaenjoy kuitangaza ni pale mkubwa anapotanguliwa kufungwa. Yaani anapofungwa Yanga, Simba, Azam, mechi inakuwa nzuri kwa sababu hawa hawakubali hiyo mechi ishe hivyo. Wao watataka kurudisha. Tofauti wakitangulia wao, ile timu ya pili inaweza ikaamua ijilinde isifungwe nyingi. Kwa mechi ikawa sio tamu kuitangaza, lakini mkubwa akipigwa tu reaction ya hao wakubwa ndio inapelekea. Kuna kipindi mpaka walikuwa wanacheza nusu uwanja. Kumalizia kipindi cha kwanza ilikuwa anacheza tu kwenye nusu ya Mashujaa. Kwa kasi ya mchezo inakuwa kubwa na wewe pia pesi yako inaongezeka, kwa hiyo kuna utamu wake, na lakini isiishe hivyo, angalau ule mkubwa akipata goli kunakuwa kuna mambo fulani mazuri.
Baada ya matokeo ya leo, unaona msimu wa Simba ukiishaje?
Kwa msimu wa Simba umeishia hapa kwenye michuano hii. Labda kama kwa maana ya ligi au mashindano yote.
Msimu wa Simba kwa maana mashindano yote wanayoshiriki. Yeah.
Bado ligi bado inaendelea, bado kuna michezo mingi, alama ni nyingi sana kama watazivuna zote. Huku wenyewe wakiombea wengine waendelee kupoteza. Kwenye ligi bado huwezi kusema fulani ni bingwa. Hiyo na ndo sehemu pekee ambayo baki. Unajua kwenda vizuri kwenye ligi ya mabingwa, hajafanya vizuri kombe la Mapinduzi, kombe hili la CRDB Bank Federation Cup wameshatolewa. Kwa hiyo wamebakiwa na mchuano mmoja tu ambao ni ligi. Kwa hiyo nadhani nguvu zote watazielekeza huko.
Kuna watu huwa wana rate michuano mashindano ama michezo kama hii. Nasikia bana, mchezo wa leo ulikuwa na hadhi ya finali bwana. Mchezo wa leo ulikuwa na hadhi ya nusu finali. Kwako wewe tukaomba urate huu mchezo, utaurate katika kiwango gani? Japo ni 16.
Robo finali.
8 bora.
Una hadhi ya robo finali.
Una hadhi ya robo finali.
Naam, naam.
Kuna
Nikushukuru sana.
Asante sana.
baadhi ya watu wanasema